E bana, kupitia kijiwe hiki tumekaa sehemu nzuri sana chini ya mwembe ikiwa tunapata upepo safi, na nataka tufahamu mengi zaidi kutoka kwa bibi hapa ambaye anaitwa Zuhura. Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Tumeona wachambuzi mbalimbali, wadau mbalimbali wa soka wameweza kumposti, na maswali yalikuwa ni kwamba kaweza vipi kutabiri yale matokeo ya mchezo kati ya KMC dhidi ya Yanga. Kwa hiyo niko naye hapa na tuweze kumfahamu kwa undani zaidi. Pale uwanjani alitujuza kwamba yeye anaitwa Zuhura, lakini undani wake hatumjui zaidi. Je, alishai kutabiri michezo mingine kabla ya huo wa juzi ama imekuwaje? Bwana Zuhura, mambo vipi bana?
Poa.
Za tangu ile siku tumekutana pale kwenye unakata tiketi unaingia kwa ajili ya kukata tiketi kuelekea kwenye mchezo kati ya KMC dhidi ya Yanga. Mambo bila shaka yalikaa vizuri kwa upande wako kama mwananchi, sababu mlipata ushindi pia.
Eh, alikaa sawa mpaka leo, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ni furaha zinaendelea kwa wananchi.
Sana, ndio maana mnaona nimevaa jezi toka tulivyoshinda mpaka leo.
Kwa hiyo jezi haijatoka tangu jana mpaka leo.
Siwezi kuitoa maana ndio kitu ambacho nakipenda.
Okay, sawa. Kuelekea kwenye ule mchezo ulitabiri matokeo ukisema kwamba watu ambao watafunga ni Fiston Mayele pamoja na Faisal Salum Feitoto. Na kitu ambacho kimetokea na watu kimewashangaza ni kuhusiana na ile goli la Faisal ambapo pia wewe ulitaja kwamba goli litafungwa kwa namna ile, kwa namna ile. Ilikuwaje? Yaani na ulishia kutabiri kabla au vipi?
Sijawahi. Sijawahi kabisa, ndio ile juzi siku kwani ni siku ya kwanza na sijawahi kusema labda nitakaa na mtu kuongea, sijawahi kabisa. Nikaona tu natokea kusema atafunga nani Mayele na Feitoto, lakini sijawahi kutabiri.
Umejisikiaje mara baada ya kile ambacho ulikitabiri kimetokea vile vile?
Kwanza lilipofunga goli la kwanza nikamwona Mayele ameshinda. Nilifurahi sana. Alafu hazikupita dakika 9 nikaona tena Feitoto amfunga. Nilishangilia afu niliona raha sana, afu nikasema nimetabiri kitu ambacho sikijui, afu na kweli kimetokea. Kweli nilipokaa niliona raha. Nikasema labda kwa sababu tumefunga dakika ya ngapi? Ile ya 10. Basi labda tutaongeza magoli. Nikaona mpaka dakika 90 zinaisha hatujapata goli.
Kwa hiyo
Lakini nikawa na furaha kusema nimefurahi na magoli yangu niliyotabiri ni yale yale. Sikujua kama nitakuja tena, sijui hadi watu wataona labda clip zangu ni zile ambazo nimehojiwa pale. Nilikuwa sijui. Leo nafika hapa kijiweni kwangu naambiwa bwana Zuru, mbona sehemu fulani umenini?
Umetrend sana.
Umetrend sana. Nikasema wapi? Ndo akaanza kuniambia na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Tawete kanionyesha hiyo picha. Nikasema mimi sijui, kwanza mimi nilikuwa nimeongea tu. Hadi Njombe huko ananipigia watu simu ananiambia Zuru, umetabiri wewe mchawi sijui nini. Nikasema mimi sio mchawi, kwanza nilikuwa sijui. Ila tu mimi nikaamua, yani kwanza sikujua kama nitahojiwa. Mtu akafika tu amenioji na mimi nikamtaja Feisal na nani?
Na Mayele. Ah, sawa, kwenye maisha yako kila siku kufuatilia mpira ushawahi kubeti labda hivi timu yoyote?
Hamna, sijawahi kubeti.
Hujawahi kubeti. Na ile juzi ilikuwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutabiri.
Ila nadhani nikakaa kwenye mechi kama hivi nikasema leo atafunga fulani. Na kweli.
Mfano ni mechi ipi ambayo unaweza kutukumbusha labda ulitabiri atafunga fulani na ikawa hivyo, ukiachana na hiyo ya juzi?
Kimfano ile ya kombe la nani ili tulilochukua juzi.
Kombe la ngao ya jamii.
Jamii. Nikasema Mayele atafunga.
Ulisema tu atafunga lakini ukusema dakika.
Hapa hapa kijiweni kwa sababu na watani wengi na wengi wamenizoea hapa ninaposhinda. Nikasema Mayele atafunga. Kweli dakika ngapi Mayele kweli akafunga.
Wewe unajisikiaje inapotokea kitu ambacho unakitabiri kinakuwa kama kilivyo ni vile vile?
Anakuwa tu na amani kwa sababu timu yangu hata ikifungwa na kusaga amani, wenyewe wanajua kabisa hapa nakuwa siongei na mtu kabisa. Nachukia, yani nachukia kabisa. Wenyewe wananijua, wananiongelesha hapa siongei. Yaani mimi Yanga ikifungwa tu Yanga, yani nakusaga amani. Ndio maana hata jana nikasema 2, yani hata kwenye Facebook kabla hatuja nini nishatupia nikasema goli hizo 2 basi.
Facebook ulitaja watakaofunga au ulipost?
Sikutaja, nikaipost tu moja kwa moja nikasema tu goli 2 tunafunga.
Sawa, mtazamaji wa Selous TV, huyu anaitwa Zuhura ambaye ametrend sana kuhusiana na utabiri wake, na hapa alikuwa anazungumza, anasema inapotokea swala la michezo kama hichi kama hivi ni jambo fulani kwake la kawaida, anaweza akasema tu leo fulani anaweza akafunga, na mara nyingi inakuwa inatokea, lakini watu wameenda mbali zaidi na kuoji kusema kwamba pengine labda Zuhura ana kauchawi ndani yake, kutokana na kila mtu anakuwa na imani yake vile ambavyo yeye anakuwa anafikiria. Labda turudi tena kwake na kuweza kufahamu kwenye maisha mengine ya kawaida vipi anakuwa ni mtu wa kutabiri pia, labda masuala ya kifamilia, mambo mengine pia mengi. Kwa upande wako huwa unatabiri vitu kama hivyo tofauti na mpira?
Sijawahi.
Hujawahi kusema labda kitu fulani kitatokea?
Hiyo hujawahi kunani kufanya?
Sijawahi eh.
Sawa. Lakini pia bana, pembeni niko na jamaa ambaye mara ya kwanza yeye alipata nafasi kuweza kuona video ya Zuhura. Ilikuwa ni siku ile ya mchezo, ikimaanisha jana, mara baada tu ya mchezo na ile video kwenda YouTube Selous TV. Moja kati ya mtu ambaye alipata nafasi ya kuweza kuishuhudia ni jamaa yetu hapa upande wangu wa kushoto, akasema moja kwa moja yani akamtambua yule ambaye anaonekana kwenye video ni nani, akasema huyu ni Zuhura, na yeye kwa sababu ni kama mwenyeji wetu ametuleta mpaka hapa, kwa nataka tufahamu mawili matatu kutoka kwake, anamzungumzia vipi Zuhura kwenye maisha yake ya kawaida na hata pia maisha ya ushabiki wa soka. Bana, mambo vipi?
Eh, baba inakuwaje?
Bana fresh, unaitwa nani bana?
Ah, baba mimi naitwa Shabani Ali Mbawala.
Shabani Ali Mbawala. Ni mkazi wa mitaa hii?
Mimi ni mkazi wa mitaa hii hapa Mji Mwema.
Ndio, unamfahamu vipi Zuhura? Sababu jana mara baada ya kuona tu ile video moja kwa moja kusema huyu ni mtu fulani.
Yaani Zuhura ni kama ni dada yetu wa mtaani kwetu na tumecheza wote kiujumla na tunafahamiana vizuri. Ni hata ile jana jioni ile bako nishi kuangalia mtandaoni nikakuelekea sasa, huyu rafiki yetu huyu wa mtaani kwetu hapa ni dada yetu. Hayupo hapo dukani kijiweni kwa Musti. Ashoshia mambo gosalia ni
Yeye amesema kwamba bana yeye ni shabiki wa Yanga, tunafahamu hivyo. Anasema Yanga ikifanya vibaya, ikifungwa anakuwa anakosa raha kabisa. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni Yanga vile vile.
Yanga vile vile.
Ya, ni wananchi. Yaani sijui nisemaje yani, kindakindaki. Yaani
Wewe unaungana na dada hapa akikosa ushindi na unakuwa unakosa raha kabisa.
Sahihi kabisa. Yaani hata hamu ya kula yani inanitoka kabisa. Sio masiala, sahihi kabisa. Unakuta yeye mwenyewe kabisa anaonekana. Yaani hana kosa lako kweli kweli. Kwa hiyo tunashinda wote pa kijiweni tunaonana hapa. Mara nyingi hata jana usilivyotoka kule nikaja hapa nikamuelekeza hilo swala. Mwambie kuna moja mbili tatu.
Sawa. Mara baada ya matokeo ya jana ya 2-2 pale Majimaji, video ikaanza kutrend sana sana sana, kila mtu alikuwa anazungumzia kuhusiana na utabiri ambao alikuwa amefanya Zuhura. Kwa upande wako wewe, mara baada ya kuweza kuona ile video na kuona utabiri ambao dada akafanya hapa, wewe kwa upande wako kama mtu wa karibu ulijisikiaje yani, na unazungumziaje pia kiujumla?
Da, mimi nijisikia furaha sana. Yaani kwa utabiri wa dadangu na mambo yameenda vile vile kama alivyoongea yeye. Yaani nijisikia furaha sana moyoni mwangu. Naomba Mungu hata game zinazofuata nazo vile vile, naomba niendelee kutabiri na mambo yatokee vile vile.
Wale wazee wa kubeti, kuna comment nyingi zilikuwa zinapita pale kule Instagram. Wale wazee wa kubeti kwa sababu tumtafute huyo dada basi awe anatusaidia kwenye masuala ya kubeti pia. Unazungumziaje? Yaani wale wazee wa kubeti wanasema wanaamini kwamba ukikaa karibu na wewe wakikuuliza bwana leo vipi anashinda nani, utakachokisema wanaamini kwamba kinaweza kikao. Unazungumziaje? Uko tayari?
Ah, nipo tayari.
Kikubwa
Naangalia timu yangu, wachezaji. Na mimi nawapenda sana wachezaji wangu wa sasa Feitoto. Ndio maana hata shati yangu nimenunua juzi. Nyuma nataka niandike Feitoto.
Anataka t-shirt yake, jezi yake kali nyuma aandike Feitoto kwa sababu anamkubali sana Feitoto. Nimeona
Na pia naomba Mungu ipo siku nikutane naye hata nimshike mkono tu.
Anataka kukutana na Feitoto bwana, amshike mkono tu. Haya, kwa mfano saizi pale Selous TV Feitoto anaweza kakuona. Ukiachana hiyo kutamani akushike mkono, kingine kikubwa ambacho ungetamani kumwambia ni kipi?
Ah, kwa uchezaji wake tu kwanza ananifurahishaga sana uwanjani. Namuelewa.
Namuelewa. Nimeona watoto wengi ama wadada wengi, watoto wengi wa kike ama wadada wengi wanampenda sana Feitoto. Na wewe ni mmoja wapo. Ukiachana na uchezaji wake, labda kuna kingine ambacho kinawavutia kwa Feitoto?
Mimi nampendanga tu uwanjani kwanza, namcheza kuanzia taifa, namwangalia hata timu yangu namuelewaga sana. Na nampenda yani uchezaji wake tu kwanza, anapenda kujituma. Hata kama tukikosa goli anajaribu kupata magoli. Yani anaweza kutupia tu shuti la mbali ukatoka nje. Yani ile moja ni moja ya kujaribu. Kusema labda nijaribu hivi itatokea. Hata jana kweli akapiga nje ya 18 na goli likapatikanika.
Sawa sawa. Bwana Zuhura anamuelewa vizuri sana Feitoto na anafuatilia mara nyingi anavyokuwa anacheza. Lakini mimi nataka nifahamu zaidi maisha yako kiufupi tu. Zuhura ni nani? Pengine labda umeolewa, una familia hivyo.
Mimi naitwa Zuhura na nimepanga Mfaranyaki na mtoto mmoja na mama yangu ndio yupo hapo ule mkuta amekaa. Na najishughulisha tu na grocery changu hapa na kibanda umiza. Naoneshaga TV mwenyewe.
Hapa hapa
Hapa hapa najipatia riziki, nikipata 500 buku wanakuja kuangalia mpira ndo la yangu mimi.
Yes. Kwa mfano siku ya kama ilivyokuwa jana mechi ipo Majimaji, kwa hiyo kibanda umiza ukafunga.
Nilifunga mimi siwezi, nilishawapa. Nikasema Yanga ikifika Majimaji lazima niende. Hata iwe kiingilio 50,000.
Nitaingia.
Okay. Sawa, umesema huko na nabii mkubwa pale ambaye pia tumefika hapa tumekuta amevaa jezi ya Yanga kama hivi. Kwa hiyo umemnunulia?
Nimemnunulia. Nimenunua juzi.
Naye ni Yanga au ulimnunulia tu?
Yaani yule, yani ukinitoa mimi ndo anafuata yule. Yani mimi ndo Yanga. Nilivyoipenda mimi Yanga juzi nikatoa 40,000 nikanunua jezi, mamangu naye akasema ngoja kuangalia mpira. Nikanunua jana kipindi naenda mpirani naingia ndani, nikachukua tena 40,000 nikamnunulia mamangu jezi.
Bwana sawa, ni upendo wa hali ya juu wa Zuhura kwa mama. Akaona kwa nini niende uwanjani nikiwa nimevaa jezi peke yangu? Kwa nini simtafute mama pia naye? Akaweza akavaa uzi wa kijani, akapendeza pia, tukaweza kushabikia timu ambayo tunakuwa tunaipenda vizuri kabisa. Bwana, kwa kumaliza tu labda Zuhura, una kipi cha kuweza kuambia wale mashabiki wa mpira, mashabiki wa Yanga, yani kiujumla nini cha pengine labda ungetamani kuweza kushare nao hivi sasa?
Anachopenda kuambia wasikate tamaa. Sisi tuna miaka 4 hatujachukua kombe, tupo tupo tu. Lakini mimi sikuweza kukata tamaa, nikasema tu labda kesho tunaweza tukapata, kesho tunaweza tukapata. Kweli mpaka timu yetu mpaka leo imeweza kuchukua. Juzi tumeona tumechukua nini? Lile kombe la nani?
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii tumpeleka nyumbani na bado tutachukua makombe zaidi na zaidi. Ila mimi ninachofurahi hata bila kuchukua kombe nafurahi kumfunga Simba.
Hata usipochukua kombe wanafurahi kumfunga Simba. Mashabiki wa Yanga wao wanasema hivyo. Bana, naitwa Prince Walter kutoka Selous FM, Selous TV. Pia kisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa nyingine nyingi zaidi ya hizi ambazo sisi tumekuletea moja kwa moja kutoka Chimbo. Leo hii tulikuwa na Zuhura ambaye ametrend mpaka mtandao kaamua kumbatiza Zuhura Mtabiri. Unaweza kunitabiria?
Utapata hela kesho.
Anasema nitapata hela kesho. Asante sana.